Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania kwa upande wa wanawake. Yaani hapa tukienda kuongelea Simba Queen dhidi ya Yanga Queen, ambapo ifahamike katika mchezo huo tunaona mchezo ulikuwa ni wa kuvutia, mchezo ulikuwa ni wa kukata na shoka, kwa sababu ukiangalia timu hizi hata kwa upande wa wanaume basi zina ushindani mkubwa sana pale zinapokutana, kwa sababu tumeweza kushuhudia mchezo huo umeweza kuhudhuriwa na watu wengi sana wakiweza kwenda kulitazama pambano hilo. Ifahamike tumeweza kushuhudia Simba Queen wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0, yani wenyewe wanakuambia 3G, ambapo tuweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza kupitia kwa team captain, moja ya wachezaji mashuhuri sana anayefahamika kwa jina la Mwanahamisi Omari, team captain wa Simba, dakika 30 ndipo alipoisaidia Simba Queen kupata bao la kwanza wakiwa ugenini. Lakini kabla ya kwenda half time, mchezaji Opa Clement ambapo huyu ndiye kinara wa mabao katika ligi ya wanawake, basi aliweza kuisaidia Simba kupata bao la pili kwa mkwaju wa penati baada ya mchezaji wa Yanga Queen kunawa mpira huo, lakini tukashuhudia mchezaji huyo aliweza kunawa na kupewa red card. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 49 Joeli Bukuru akaisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la tatu mpaka mwamuzi anapuliza kipenga chake cha mwisho, basi Simba Queen wameweza kutoka kifua mbele kwa bao 3-0. Huenda hii ikawa ni wiki mbaya sana kwa timu ya soka ya Yanga, kwa sababu tumeweza kushuhudia siku ya Alhamisi Yanga wameweza kupoteza mchezo wao wa kwanza katika ligi kuu Tanzania bara baada ya kufungwa na Coastal Union ya Tanga, huku tukashuhudia timu ya soka ya Yanga ikipoteza mchezo wake wa kwanza, na siku ya leo tumeshuhudia Simba Queen wameweza kuifunga Yanga Queen na Yanga Queen wanakuwa wamepoteza mchezo wao wa kwanza katika ligi ya wanawake. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika, tumeona moja ya watu ambao wanaisupport sana hii timu, Mohamed Dewji, ameweza kutoa neno, kwa sababu ukiangalia huyu ndiye mtu anayedili na Simba yote, kwa sababu huyu ndiye CEO, tuna huyu ndiye mkurugenzi na mwekezaji wa Simba Sports Club. Sasa baada ya Simba kushinda, ameweza kutoa neno kidogo. Kwa upande wake ameweza kulisifia goli la Mwanahamisi Omari, team captain wa Simba, ambapo ameweza kuliposti video goli hilo likionyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe unaosema hivi: "What a goal", yani akimaanisha hili goli la aina gani? Kisha akaandika hongera sana Simba Queen. Hapa hayo ni maneno mazito ya mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji. Lakini haikuishia hapo, tumeweza kushuhudia kwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba na afisa habari Haji Sunday Manara, kwa upande wake na yeye ameweza kutoa neno kuhusiana na Simba Queen kuifunga Yanga Queen. Kwa upande wake ameweza kuonyesha yale matokeo ya Simba ambayo ameweza kuyapata ugenini na kuandika ujumbe unaosema hivi: "Dada zao nao leo wametobolewa tobo." Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara kwa upande wake akizungumzia mchezo wa Simba Queen na Yanga Queen, ambapo mchezo huo tunaweza kumalizika kwa timu ya soka ya Yanga kupoteza goli 3-0. Tunakupa msimamo kidogo. Msimamo kwa sasa unaonyesha anayeongoza kundi ni Simba Queen akiwa amecheza michezo 15, basi ameweza kuvuna alama 39 na ndiyo timu pekee ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja katika michezo 15, ameshinda 12 na kutoa sare michezo mitatu. Lakini Yanga Queen wao wameweza kucheza, Yanga Princess wao wameweza kucheza michezo 15 na wameweza kushinda michezo 12, wamedraw miwili na kupoteza mmoja, na tunaona hao wana alama 38 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi ushindi wa Simba Queen dhidi ya Yanga Princess? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.